Waraka wa tatu wa Yohana, ile anza ni sura ya kwanza.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili.
Ehe. Ndiyo. Anzia wa kwanza kabisa.
Mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli.
Mzee wa Gayo mpenzi, nimpendaye Katika kweli.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Huyo Gayo, mtu anamtakia mema. Huyu Gayo anatakiwa afanikiwe, awe na afya, afanikiwe katika mambo yote, awe tajiri, afanikiwe katika ndoa. Lakini mwishoni tunaambiwa kama vile, ndo somo langu hili, kama, hebu rudia wote, sema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Uwe na afya, uwe na mafanikio, uwe na kazi, uwe na ndoa, lakini utakuwa navyo kulingana jinsi ambavyo roho yako ilivyofanikiwa. Kama roho yako haina ndoa, hata kama nikikutakia ndoa hautapata ndoa, maana ndani yako hauna hiyo ndoa. Okay, nafundisha watu wa mwilini ama wa rohoni? Wangapi wananielewa? Huyu ameshaibiwa ndoa, na yeye akija kwa mchungaji, baba nataka ndoa, nataka ndoa, lakini amebakiza mke. Mke yuko wapi? Amebakiza mwanamke. Sio hapo. Sasa huyu amebakiza mwanamke lakini hana ndoa. Anaweza akaishi na mwanamke yeyote, lakini kufunga ndoa nchi. Ningesikia makofi ya nguvu zaidi ya hapo. Ningesikia makofi ya zaidi ya hapo. Pigie Yesu makofi na vigeregere. Mungu anataka kupeleke mahali. Mungu anataka kupe haki yako. Mungu anataka afanye kitu kipya. Hebu sema tena amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Ataishi na mke wa kwanza no ndoa, ataishi na mke wa pili no ndoa, ataishi na mke wa tatu no ndoa. Lakini anataka ndoa. Hakuna asiyependa kufunga ndoa. Lakini anaishi na wanawake lakini kuna ndoa. Sababu gani? Ndoa ishagaibiwa. Na tena wanakuja wanawake tu hayo anakaa nao. Kuna mtu anataka kukaa na mwanamke vizuri sana, lakini mfunge ndoa hamna, ila mnakaa vizuri. Mgeukie mwenzio, na wewe si ni hivyo. Sasa huyu afanye nini? Akirudi anarudi kwenye mwili wake alfajiri, anarudi, rudi, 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 anarudi, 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 anarudi. Mfuateni, mfuateni, huyu ndo mali yake. Anarudi, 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 anarudi. Yumo ndani. Anafika kanisani, kwa jina la Yesu naomba ndoa, huu mwaka usipite ndoa, huu mwaka usipite ndoa, usipite ndoa, utapita. Utapita, mwambie mzee utapita tena. Huu mwaka baba na usipite ndoa, usipite ndoa yako. Anayo nani? Anayo huyu. Alafu imeamuriwa na nani? Simama mganga wa kienyeji. Imeamuriwa na mzee Mwakishoka, ndoa nayo kwenye madhabahu. Anatakiwa ipigwe madhabahu. Sema fire! Sijasikia hiyo. Na huyu ametolea 500,000. Sasa kazi kwako, urudishe ndoa yako. Hey, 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 hey. Kazi kwa huyu. Sasa huyu akifika usiku, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu, jina la Yesu, jina la Yesu. Hey. Mungu ashajua tu tutabarikiwaga tu, ashajua. Nendeni na amani ya Bwana, simamia neno. Amen, amen. Ameshika mtaalamu, mtaalamu ameshika tena, ameshika kwenye madhabahu yake. Kila siku anaipigia vilinge, anainyunyizia udi, anainyunyizia ubani, ina nguvu. Mtaalamu anapeta na ndoa ambayo sio yake. 500,000 yake kwenye madhabahu ameshikilia ndoa hiyo. Sasa wewe unakaa tu, nafikiri nimeumbiwa bila kuolewa, nimeumbiwa bila kuoa. Muongo, walikuchukulia.
Wamechukua. Nini afanye huyu mtu? Anabaki tu, baba, najua kwa majira yako, majira inakuja inapita. Kwa wakati wako Mungu tu nitapokea, inakuja inapita. Watu wa Mungu munisikilize kwa makini, nataka nisaidie watu hapa. Na tena useme amen kama unanielewa tena. Na uongeze makofi ya nguvu tena. Sasa huyu anahitaji nini? Amke. Mimi ni mwanaume, lazima nifunge ndoa. Mimi ni mwanamke, lazima nioe, nifunge ndoa, lazima niolewe. Kwa nini? Sikubali. Anaanza kumtafuta Mungu tena. Tafuta Mungu, funga, omba, tafuta, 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 tafuta. Anapokea nguvu mpya. Pambana, pokea nguvu mpya. Ukianza kumtafuta Mungu utakuwa unaona tu. Kuna namna unaota ndoto, unashangaa, unashangaa, unashangaa mtu mmoja tu, unashangaa anavaa shela, mara mnafanya. Kuna namna ndoto unajiuliza, mbona nimeota anavaa shela alafu mtu mwingine anavaa shela ile ile? Mbona nimeota kama na mwanaume huyu alafu na mwingine anaye? Unaweza kujiuliza nini hapa? Baada ya hapo unaamua maombi, naingia katika ulimwengu wa roho. Si tena sasa yale maombi yenu yale baba unajua. Unasema hapa kila aliyehusika, kila madhabahu iliyebeba ndoa yangu, kila madhabahu iliyoshikilia ndoa yangu, naamuru moto sasa.
Oh yes. Amen.
Moto kwenye madhabahu hiyo, iachie ndoa, fire!
Fire.
Hey, ningesikia watu wakishangilia wakisema amen kubwa.
Amen.
Tena ukisema amen zaidi ya jirani yako.
Amen.
Watu hatukupata vitu kiurahisi. Mapambano yanaanza hapa. Unaanza kuamuru kila madhabahu ya kichawi, ya waganga iliyoshikilia ndoa, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, natuma moto, wachome moto, wapigwe na ivunja madhabahu, iachie ndoa yangu. Fire! Hebu sema fire mara tatu.
Fire.
Mara moja, mara mbili, mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Sema tena kwa sauti, fire! Haleluya! Hapa sasa ni wewe kupigana vita. Usikubali. Kama ni usiku utaomba, kama ni mchana utaomba, kama ni jioni utaomba. Unaanza kupambana hii madhabahu. Kadiri unavyochochea moto na kusogelea Mungu na kuwa mwaminifu, hii madhabahu inaanza kusikia kuteketea, inaanza kusikia kuwaka. Pepo niliyopewa zamani ya kulinda ndoa na lenyewe linapigwa, unalituma tena. Hebu nenda ushike ndoa. Na ndo maana usishangae unapoomba, hata kama kuna ambaye shagaolewa na ndoa wanaanza kugombana, usishangae. Kuna mtu mume wako yuko kwa kule, watagombana, atakuja.
Oh yes.
Usishangae. Sieleweki. Ai. Naeleweka hapa? Naeleweka hapa? Unashangaa ambaye ni mume wako aliwahi kuoa wakaachana ndo amekuoa wewe. Usishangae ambaye ni mume wako waliwahi kuoa akaacha ndo amekuoa. Ambaye ni mke wako aliwahi kuolewa akaachika ndo amekuja wako. Ina maana maombi yako wewe ameamuru yule pepo aachie ile ndoa, sio yake, ili waachane. Kuna vita kwenye ulimwengu wa roho vinatengenezwa. Ukiona leo ugomvi ugomvi, ni wao wanaotaka uingie pale kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Ai, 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 ai. Eh? Umenielewa? Hey, umenielewa?
Amen.
Basi niishie hapa kama umenielewa.
Piga mtu wa Mungu.
Niishie hapa, tuendelee sasa kwenye kongamano.
Endelea mtu wa Mungu.
Si umenielewa? Niishie hapa. Niishie hapa. Sasa wewe njoo kanisani, mvua baba. Alafu baba na muda mrefu sijaolewa. Au unajua kwa watu wengine ukiwaangalia waambia wewe kufa nayo. Baba njoo ufunge. Mama mfungo madonda ya tumbo. Wewe sacrifice madonda ya tumbo. Unamwambia basi kana hivyo hivyo. Uzuria kongamano baba, kazi nitafukuzwa. Sawa. Do you need something? Unajua kipo wapi? You are not serious.
Kanisa, hamko serious na mnataka vitu. Hamko serious na unataka mabadiliko. Hauko serious na unataka maisha yabadilike. Sasa inachukuliwa. Sasa ukizubaa, ibeni vyote. Anza kuiba, pepo zinatumwa pepo. Iba nyumba. Pepo liko wapi? Nenda ubebe vyote. Inaibwa na nyumba hii hapa. Peleka. Inaibwa na watu wakubwa. Na kipindi cha nyumba walikuwa na kibali kwa watu wakubwa. Ibeni vyote vya kwake, wanaiba gari yake. Anza kusema mimi huu mwaka nanunua gari. Ukinunua gari unadhulumiwa, maana ni ya mwilini, ya rohoni haidhulumiwaki. Nenda kazi, vimeibiwa vyote. Aha, biashara vimeibiwa. Unajua kuna watu they are nothing for nothing. Unajua kuna watu hawana kitu, hata pa kuishi anasaidiwa. Sogezeni kwa mganga, pelekeni kwa mganga. Pelekeni kwa mganga. Mganga lazima awe anavitolea sadaka juu ya kuvilinda sana. Mganga anavitoleaga sadaka vio vya, analinda. Sasa unakuja kupiga ramli, unapiga ramli kwa mganga. Lazima mganga, ukipiga mganga nataka kazi. Mganga anaangalia kwenye soko yake, nishaga muibia Damasi, kazi hapa. Kila kitu mganga yeye anakupa tu, anakupa. Na ndio maana unashangaa watu wa duniani wanafanikiwa nini? Yuko tayari kununua kwa kila kitu, anampa mganga. Wewe hapa una kitu, unakalia maombi. Naomba gari mwaka. This is huyu ana nini huyu? Huyu ana nini? Hebu ongozeni tena. Huyu ana nini huyu? Amerudi, ametoka, amekuja, amesema, yeye anasemaje? Amekuja akiwa hana kitu na atarudi hana kitu. Yaani amerudi akiwa uchi na utarudi hivyo hivyo, nothing for nothing. Sio kwamba hajaokoka. Sio kwamba hajaokoka huyu. Si ameokoka mlokole huyu. Sana sali huyu. Lakini hana kitu. Sababu ya kukosa kitu ni nini? Hana kitu, roho yake haina chochote. Simameni. Hana kitu. Omba, utaomba nini? Nini upate? Na vipo rohoni. Apewa nini na vipo rohoni? Kanisa mnisikilize. Rohoni vimechukuliwa vyote. Mganga amevimiliki kwenye madhabahu yake. Kila wakati anatoa sadaka yake. Wewe upo tu. Na wewe, yani nikikuangalia sasa mimi nabii natabiri, naona magari kwako. Yaani wewe naona una nyota ya magari, una nyota ya hivi, inakuwaje mpaka miaka hii? Unajua kuna watu kiwaangalia, inakuwaje mpaka miaka hii hauna ndoa? Unakuwaje hauna? Mbona tunakuona una kitu? Aise, unakuwaje? Unaanza kumsikitikia mtu walishaga viiba. Anachotakiwa apige madhabahu, madhabahu yaachie. Waka moto, madhabahu ya mizimu, waka moto, sema fire, fire, teketea, achia kazi, achia pesa yangu, achia mara moja, sema moto mara saba, sema moto, 1, 2, 3, 4, 5, sema tena fire. Zimepigwa mapepo yani baraka zimetawanyika. Zimezagaa wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ni za mtu fulani. Huyu ameshaanza kuomba, anatakiwa afanye nini? Anaanza kuita baraka zake, anaanza kurudisha, narudisha kazi yangu. Hebu kazi njoo, kazi njoo, kazi njoo. Anabeba kazi yake, narudisha bahati yangu, narudisha watoto wangu. Anza kuja, kuja, narudisha gari, narudisha anaanza, nani anaishangilia Bwana Yesu? Anaanza kurudisha hapa, anarudisha maisha yake, anarudisha watoto wake, anarudisha ajira yake, anarudisha, anarudisha, vinarudi tena. Mtu mmoja aseme amen. Vinarejea kwako na wewe, ndoa yako inarejea, yako inarejea, maisha yako inarejea. Ushangilia, sema amen. Chai, huyu amerudisha tayari, amepambana, amerudisha, anaanza kuomba, Baba naomba sasa nipe kazi, nipe gari, nipe gari. Unashangaa tu muujiza wowote, gari inatokea, unayo gari lako tayari. Vipo wapi? Vimeshakuja kwenye roho yako. Na hapo anza sasa kusimama na Bwana, viwekee ulinzi, damu ya Yesu vilinde. This is spirit, yani hii ni kiroho.
Hii ni kiroho. Wa mwilini itakula kwake, wa mwilini hatanielewa. Mimi nimeshaingia rohoni tayari, hapa nimeshakuwa rohoni tayari, natembea kwenye viwango vya kiroho tayari, namaliza mwaka na mambo ya rohoni, napenya kwenye rohoni. Atakaenda na mimi rohoni ataona neema, ataona mafanikio, mambo yake atarudi kwa damu ya Yesu.
Amen.
Wewe tunakalia uvivu. Haleluya! Anza kulinda, simama. Na ndio maana pasipo sacrifice, pasipo kupamba dhabihu.